Naam, sadakta kabisa wapenzi watazamaji, hapa KBT niite Javan Kemboi. Hapa ndipo matangazo kikiki na tendeti yanapatikana. Niite Javan Kemboi nikiwa na mwenzangu
Obed Momanyi.
Ujambo na karibu. Wacha kwanza tupate vidokezo kwa ufasaha.
Mapolo wavuruga penzi la mwenzao kwa udaku wao, na mama mmoja huko Matisi amtupa mwanawe chooni.
Tukiingilia mambo ya siasa kuchacha humu Trans Nzoia. Ujambo na karibu, tukupashe yaliyojiri. Siasa zaendelea kukithiri humu Trans Nzoia na nchi yetu mzima, huku tukiwa tunapaswa tunajitayarisha kupata kiongozi ambaye anastahili kukuwa kiongozi hapa Trans Nzoia. Ila swali ni je, itimiapo Agosti 9 ni nani atakayekuwa kiongozi wetu wa Trans Nzoia na ni nani ambaye ataweza kupata kuwa kiongozi nchini Kenya kama rais? Jina langu ni Javan Kemboi, niweke mahali pema moyoni.
Bila shaka hizo zimekuwa tu baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa tukikusanya kusanya hapa na pale ili tu kufanikisha habari kwa utendeti. Nimekuwa wako Momanyi Obed, au kipenda waweza kuniita kijana mwenye sambuli ya Kikenya lakini mwenye mizizi ya Kichina.
Lakini Obed, kabla hatujaondoka kwenye studio, nilikuwa na swali nataka kukuuliza.
Naam.
Je, mtihani imeweza kufanya hivi majuzi na imeweza kuisha. Je, kuna matumaini gani ambayo tumeweka haswa kwa wana kidato cha nne ambao wameweza kufanya mtihani wao wa kitaifa? Je, kuna matumaini yapi kwa mwenye matokeo watakapotangaza na waziri wa elimu Bwana George Magoha?
Naam, unajua kwenye mwanzo hapakosi kuwa na mwisho, na mtihani wa kitaifa wa KCSE ulianza mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 ukaisha tarehe 31. Na kwangu mie naonelea kwamba wanakidato cha nne wataweza kufanya mtihani huu vyema na kuweza kupasi ili tu kuona kwamba wanafanikisha ndoto zao.
Naam, swadakta kabisa. Ni hayo tu ambayo tulikuwa tumeweza kukuandalia kwa sasa, ila mengi yatarejea mwendo wa saa 1 usiku. Usikose kuganda nasi tukuweze kuwapakulia yaliyojiri.
Na mpenzi mtazamaji, usiguze kitufe hadi itakapotimia mwendo wa saa 1:30.
Shukran.
Bye bye.